Kwa majina ni John Lobolo Sironga, Chairman Okiek Council of Elders. Hakuna wakati tumekaa na kuwasiliana na jamii zingine kusema ya kwamba sisi tumekaa chini. Maneno ambayo yanaongelewa ya Okiek ni Okiek peke yake ndio inaweza kusuluhisha, ama viongozi hawa ambao ni viongozi Council of Elders ndio inawakilisha jamii, na tunasema implementation kwa sababu imekaa karibu miaka 30 wakati ambao tulishinda katika High Court ya Nakuru, ya Nairobi na tukaenda Afrika. Hii implementation imekataa kutekelezwa, na kama rais anataka atuite sisi kama jamii ya Okiek tuweze kuongea pamoja na tutatue shida yetu.
Kwa majina ni Kiptioni Lele na mimi ndio katibu wa Ogiek National Council. Tunatumai ofisi ya Attorney General ikifanya kazi sasa itafanya kukimbiza mambo ya implementation ya makao hii yetu ya jamii ya Okiek. Hiyo ndio kilio chetu na hiyo ndio tunataka kukumbusha serikali. Kwa hivyo tunaomba serikali hata ofisi ya naibu wa rais na ofisi ya rais iweze kutukubalia tukutane na wao tuzungumze pamoja kama jamii, vile tulivyoenda na tukalia kilio chetu kama jamii peke yetu, na tunataka na sisi tuende tukutane na wao tuzungumzane na wao ili mambo hii ya ruling iweze kutekelezwa. Alafu kuna jambo moja inatusumbua sana, wakati tunapolia wengine wanaanza kulia tu mambo ya caveat, hata hawajui hii caveat iliwekwa kwa nini. Sisi nasi kama jamii tunasema achaneni na caveat kwanza, acha serikali itutekeleze yale mahakama ilisema. Hiyo ndio tunasema kama jamii.
Kwa majina mimi naitwa Alice Cheruto. Mimi ni mkaaji, natoka East Mau. Mimi kama mama naakilisha wamama wa Ogiek kaunti zote sita. In fact wamama wameteseka sana. Tumeteseka kama wamama. Sisi wamama tunasalia njiani, hatujui mbele wala nyuma. Wamama wazee wanaenda mpaka wanakufia njiani, hatujui mbele wala nyuma. Mpaka hata wengine unakuta wanaenda kununuliwa a piece kwa mtu ndiye azikwe. Sasa ile kitu tu ningeomba kama mama, serikali watutekelezee haki yetu kama Ogiek. Ndio wamama nasi tukae free kama wamama wa jamii zingine. Kwa sasa sisi wamama wa Ogiek tumeteseka, hatukuwa tunajua kuota gas, hatukuwa tunajua kuota makaa, lakini saa hii tunateseka sana. Tulikuwa tumezoea kuni. Hatuna mahali pa kuchuna kuni, na ili hali unakuta msituni inaisha.
Majina ni Jose Mringa, mmoja wa Ogiek Council of Elders. Kama mweka hazina katika Nakuru chapter Eastern Mau, ya kwamba serikali wasipotekeleza ama kuimplement kesi ya African Court, sisi kama jamii ya Ogiek tumejipanga vizuri na tunaambia Mheshimiwa Rais ya kwamba sasa tunajipanga kuelekea International Court of Justice kutafuta haki zetu huko, kwa sababu katika mahakama ya Afrika ni kama Kenya inapuuza. So huko ndio tunaelekea sasa. Hata mawakili wetu wanajipanga ili tuweze kuelekea huko, lakini kabla ya kwenda kule tunaambia Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunamheshimu, kwamba aite mkutano ya Ogiek Council of Elders waweze kukaa chini ili kuweza kutatua hiyo shida, kwa sababu hatungependa na sisi pia kutembea katika mahakama, lakini tunaelekea huko sasa.
That early? Yes, Tonui.
Yes, Honorable Chair, I think apart from Corporation Secretary and Head of Legal,
I want to Tonui respond. What were you in 2010?
You are being unfair on us because we cannot take responsibility, issues of accountability for the people who are in management at that time.
Yes.
I was still a very new officer in 2010.
Thank you. Thank you. I want it to be very much on record. The witness has confirmed that he is not ready to take responsibility of the management at that time.
And when you come with that document, which was for 2014, 2013, knowing very well we are investigating for 2010, 2010, 2011, surely you are not giving us, you are not taking us seriously, because we are there to do work for the people of this country, and we are being paid to do this work, and we are coming here, you are giving document which we can't work with it, knowing very well you have a very big office being paid by the taxpayers' money to do this work. And you can't give us document. And you come as a CEO with a very big delegation to give us document which can't help us.
There are two doctrines in public entities. One is collective responsibility, and another one is the doctrine of perpetuity, meaning the office in government setting exists regardless of who gets out. So that puts you squarely in what you are running away from, that you can't take responsibility of the people who are there then. When you assume the office of the chief officer, you carry all those baggage, just like presidency. All that happens is on you.
You are the CEO, and you have said we don't want to hold you responsible for the documentation. And I asked this question back again. You said, yes, I'm clarifying, you do not want. It's not you. So I don't want to take apologies for what is not relevant, because nobody has accused you that there is money lost. You took away the money. And on that note, then there is no, if you are not able to respond to what we want, you don't want to give us the evidence, then ours is to step you down and declare you that you are a hostile witness to us and let the relevant standing orders apply to you. We will not look at you like somebody who doesn't know, like somebody who is new. And the chairman, you must have misled the committee by saying we are all new. I took it like Tonui was new and everything was new. We will put our foot down. And one of our mandates is to force you, Tonui, to give us the information we want. We don't ask, we force you. Whether you go to the kitchen, you go above, we will force you to give us the evidence that we want, or you step out of that office. But we are not going to relent on that. I feel, colleagues, this is a big sham. Tonui,
You are also continuing to be unfair to us.
respect the law.
Yes.
Respect the law.